Chagua kutazama Dira ya Wiki. Baadhi ya wanawake katika kaunti ya Taita Taveta wameelezea kufaidika kwao baada ya kujiunga na vikundi vya kusuka vyondo vijijini. Mfano bora ni kikundi cha Mazola kutoka Bura huko Mwatate ambapo wamama 60 wanasuka vyondo na kukopeshana pesa kidogo kidogo zinazowasaidia kuileta ama kulea familia zao ama kukimu maisha yao. Huyu hapa Hezron Kimari kutoka Mwatate.
Shukran sana kutoka studio. Hapa Taita Taveta County wamama wamekuwa mstari wa mbele kujiunga kwa vikundi ili kuangalia kama wataweza kujipatia kipato. Na hii leo nimetembelea wamama maeneo ya Chawia ambapo nataka kuungana na baadhi ya wamama waweze kutuelezea shughuli zao wanafanya ni gani na je, shughuli hizi zinawasaidia vipi katika kipato chao cha kila siku. Mami, karibu katika KTN News.
Tulikuwa tumeanza na Table Bank. Imetukusanya wamama pamoja kutusaidia. Table Bank imetusaidia kutuchangisha pesa na kukopa kupeleka watoto shuleni. Na tukaanza tena mradi wa kushona vidasi. Umetusaidia tukishona tunauza, tunasaidia, tunapata shares zetu na kuendeleza watoto shuleni. Shughuli zetu nyingi tulikuwa tunalima huku tukilima mvua ikiwa kidogo tunakosa, ndo tunaamua kushona vidasi na table banking. Tukusanya pesa kidogo kidogo tusaidie nazo watoto wetu. Kikundi hiki mimi mwenyewe kimenisaidia, nimepeleka mtoto shuleni na bado anaendelea kusoma. Na mama wengine pia wamejenga nyumba, walikuwa hawajajenga na wamejenga, na wengine wamenunua mbuzi, walikuwa hawana mbuzi, sasa hivi wamenunua mbuzi.
Changamoto gani mnapitia nyinyi kama kikundi?
Changamoto ambayo tunapitia, tunashona vidasi, tunapeleka kwa wenzetu. Tukipeleka tunaenda na pikipiki, alafu vikinunulia tunakatwa kila kidasi 100 100.
Nilijiunga na grupu hii ya vidasi ama tulikuwa na table bank ndio tulianza nayo. Alafu tukaanza mambo ya kushona vidasi. Kwa hivyo table bank ilitusaidia, ndio tukaona kwa sababu kuna wengine wanakosa hizo pesa. Tukaanza kushona vidasi ili nikikiuzwa nipate hizo pesa za kuingiza katika table bank. Kwa hivyo hizi pesa nikipata huwa zinanisaidia kwa sababu nilikuwa na watoto second school, nikaanza sasa kufundisha mtoto, nilikuwa nimeshindwa nikiwa hivi hivi kwa sababu kilimo chetu huwa jua likitoka hatuna chochote. Sasa tulipoanza haya nikafanikiwa kwa sababu mtoto sasa amesoma na nimeona mtoto wangu anamaliza. Mimi kidasi nikishona kwa sishoni ati kwa wiki ama kwa siku, ninashona kwa mwezi kwa sababu wakina mama tuna kazi nyingi sana. Nikienda nyumbani kuna watoto wananitegemea, natakiwa niingie jikoni huku kuna labda nioshe watoto. Kwa hivyo huwa ninashona labda kwa mwezi kidasi kimoja. Na kama vile tumekuja kuketi katika kikundi chetu hiki siku huwa tunaketi katika wiki kwa mwezi mara 4. Sasa siku ambayo tumeweza kuketi kama siku hii ya leo ndio tuko na siku ya kushona vidasi. Kwa hivyo ninaona vinanisaidia.
Katika kikundi hiki mimi nimefaidika kwa upande wangu binafsi. Tulipokuwa tumeanza na table bank nimefaidika, nimepata kujenga nyumba, nilinunua mabati nikapata kujenga nyumba. Alafu sasa kwa mambo ya vidasi tunasonga, ninapouza kidasi pia naendelea kujinua kimapato. Ninauza na kwa mfano napata chakula, napata fedha, maana hapa kwa table bank bado nahitaji pesa. Nikiuza hicho kidasi bado naendelea kuongezea pesa zangu kwa table bank. Mali tunaenda kuuzia vidasi vyetu huwa tunaenda Mungama ambapo to and fro ni 200. Kwa hivyo kwa siku natumia 400. Kwa hichi kidasi ambacho nimeshikilia ni 500. Hivi nikikatwa 200 nimeenda nyumbani na 300. Ambapo hiyo ni hasara na changamoto ambayo naipitia kwa kwenda na kurudi. Ambapo tungekuwa tunapendekeza sana tungepata mahali pamoja ambapo tunakuja kama siku ya leo vile mmetembelea hapa Mazola, tungeweza kuketi tunatuuza vidasi vyetu mahali pamoja. Hiyo 200 badala iende na pikipiki bado itakuwa ikiingia kwa mapato yangu. Napata makonge nanunua, si rahisi. Nanunua makonge, kuna ile tita moja inauzwa 50. Kama mimi sijui kuyatoa zile ngozi kuwe kama uzi mpaka nitumie mtu anitolee, ambapo pia ni 50. Nikuje niketi nianze kushona hizi ambazo zitanifanya nisonge hichi kidasi. Ambapo pia hii rangi ninanunua. Paketi moja ni shilingi 50 ama shilingi 25.
Hii kikundi kimenisaidia sana. Imenisaidia, nimejenga nyumba, ndio hii hapo, niko na kuku, niko na kanga ambayo inanisaidia. Ile kidogo napata, nauza kuku, naweka kwa chama. Imenisaidia sana, nashukuru.
Unaweza toa wito gani kwa mama wengine pengine kaunti ya Taita Taveta wafanye vipi?
Wajibidishe, wasipuuze kazi, wasipuuze kila kitu. Wajibidishe, wajitolee kabisa. Wajitume kabisa.
Pale huwa tunaenda transport hiyo ni pikipiki, shilingi 200 kwenda kurudi 200, 400. Kidasi kinakatwa kimoja, ukiuziwa kwa shilingi 1500 unakuja na 1400, ambako sasa pikipiki pale iko tena, unakuja na 1000 nyumbani, watoto wanataka chakula kiko kinahitajika hapo. Sasa hii table bank na hii vidasi vimetusaidia sana. Mimi kwanza choo changu kilianguka, nikapata pesa hapa kwa table bank, nikaenda nikajenga choo changu kizuri, nikashukuru table bank maana ilinisaidia. Nyumba isipokuwa na choo si nyumba. Kwa hivyo nilishukuru sana, asanteni.
Asante sana. Shukran sana studio. Kama vile ulivyosikia ni kwamba wamama sasa kaunti ya Taita Taveta hasa maeneo ya Bura, Chawia, Mazola wamejituma sana na wamehakikisha kwamba maisha yatakuwa tofauti kwa kuungana kwa vikundi na kuanzisha mradi wao wa kusuka vyondo. Lakini tatizo ambalo wanasema ni kwamba imekuwa tatizo kubwa ni soko. Wamekuwa waking'ang'ana sana kutafuta soko lakini imekuwa changamoto. Hivi sasa wanaomba pengine washikadau ama serikali iweze kuangalia ili waweze kupata soko ya vidasi vyao hivi kwa ajili ya kusaidia maisha. Nikiripotia KTN News toka Taita Taveta County, Mazola, Mwatate.